Baada ya kuangazia jinsi ofisi ya mwakilishi wadi wa Bulapesa ilivyoibiwa lango kuu, dirisha na kubakia mahame, mwakilishi wadi wa Bulapesa David Nyoro Waithaka amejitokeza na kulaani kitendo hicho.
Ya pesa na tukakuja na wao wakaona ile vile imeharibika, haikuwa na nini, kila kitu ndani ya hiyo ofisi ilikuwa imeibiwa na ilikuwa hata nini hawa bats ndizo zilikuwa zinaishi ndani.
Waithaka hata hivyo amesema kuwa ukarabati wa ofisi hiyo utategemea na jinsi serikali ya kaunti itakavyotoa mgao wa kuikarabati.
Kweli hiyo ofisi haikai vizuri, na nataka kusema kutoka hiyo ofisi wakati ile ilijengwa, hakuna wakati hata siku moja imeshawahi kukaa from hiyo 2013 mpaka waleo hakuna MCA ameshawahi kaa huko. Lakini wakati ule nilikuja, mimi ni mtu ambaye amezoea maneno ya kufanya kazi kwa ofisi. The first thing that I did, nilienda kwa county assembly na nikasema hiyo ofisi inatakikana iwe renovated ndio niweze kufanya kazi, niweze kufanyia kazi huko pamoja na watu yangu. Mimi nilileta mpaka officers wale wa county ambao wanatakikana wanadili na maneno ya pesa, na tukakuja na wao wakaona ile vile imeharibika, haikuwa na nini, kila kitu ndani ya hiyo ofisi ilikuwa imeibiwa, zilikuwa na tukapiga picha na tukasema hiyo ofisi iwe renovated ama irekebishwe. Na hata kwa bunge mimi nimeongea hiyo maneno, na watu wakitaka kujua maneno hiyo ambayo naongea iko kwa Hansard, nikisema hiyo ofisi iweze kutengenezwa. Hiyo ofisi hawezi tengenezwa na mshahara ya MCA, ni pesa ya serikali ndio inatakikana iweze kutengeneza. Na wakati ile tuliongea ikawa hakuna pesa, na wakasema ofisi zile ziko mingi za Isiolo za waheshimiwa hazifanyi kazi, lakini zingine haziko bad state kama yangu. Kwa hivyo ikawa pesa wakati ile itapatikana itapewa first priority, na ni kitu ambaye tunakumbushana.
Hata hivyo, ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuhakikisha wanailinda ofisi hiyo kwani imejengwa kwa kutumia mali ya umma.
Pia ombi langu pia hiyo ofisi wakati ule hata geti nimeona imeibiwa. Hiyo kuibiwa kwa gate hata watu wa area kweli, mtu hawezi kuja atoe gate na watu wakose kujua. Kwa hivyo watu wa area tusaidiane. Hii vitu msione kama ni ya serikali, hizo vitu ni zetu sisi zote ziweze kutusaidia. Kwa hivyo hata wakaaji wa area vile gate hiyo inang'olewa, wanatakikana wangeshughulika hata waone ni nani, kwa vile hiyo ni kitu ambayo ni ya kurudisha watu ya Bulapesa nyuma.
Headmaster Waweru nikiripotia Headmaster Networks.